Ninaona wanawake wawili.
Ndio.
Hawa wanawake wawili wanachukua picha, lakini hii picha sura yake naona ni yako.
Ndio.
Alafu kwenye hii picha kunaandikwa majina.
Ndio.
Lakini haya majina, jina la kwanza linasomeka kama Maria Mushi.
Ndio.
Unafahamu huyo mtu anaitwa Maria Mushi?
Ndio, ndio mimi hapa.
Na kwenye hii picha
Ndio.
ninaona majina mengine.
Ndio.
Lakini haya majina mengine yako matatu.
Ndio.
Na katika haya majina matatu, kila jina lina F ndani yake.
Ndio.
Kila jina lina F ndani yake.
Ndio.
Na haya majina yenye F ndani yake ni kama kwenye ulimwengu wa roho wanasomeka kama watoto wako.
Ndio. Ndio.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Naitwa Latifu.
Wa pili?
Abdulatifu.
Watatu?
Sabinusi.
Sabinusi nani?
Fabiasi.
Aha. Kuna F ngapi hapo? Majina yake yote kuna F ngapi? Tatu. Hawa watoto wako
Ndio.
wazazi wao, yani wa baba zao, kuna baba wawili wa hawa watoto.
Ndio. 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 Ndio.
Ninaona wanawekwa X. Na maana naona passport zao zimebandikwa kwenye hiyo picha yako, lakini zinawekwa X. Wanataka kuniambia hao watoto wako baba yao ni mmoja?
Hapana.
Baba zao wangapi?
Baba wako wawili.
Wako wapi?
Wamefariki wote.
Unaanza kunielewa? Nisikilize.
Ndio.
Baada ya hawa wazazi wao kufariki, baba zao kufariki, kuna mwanaume mwingine unaishi naye?
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Na shida kubwa ambayo imekuleta hapa, kuna mtoto katika hao watoto watatu.
Ndio.
Ninamuona wamemvutisha bangi na sigara na pombe. Sijui jina lake, lakini huyu mtoto ana miaka 18 saa hii.
Kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli? Ni mtoto gani wa mwisho?
Huyo wa mwisho.
Na huyu mtoto kinachokuuma sana ni mtoto anatakiwa kwenda chuo, anatakiwa kwenda shule, lakini hataki shule, anataka bangi.
Ni kweli, na alikuwa anatakiwa aondoke tarehe 5 kwenda shule.
Hataki. Nikwambie hivi, Mungu amekuleta hapa, anataka afute hiyo machozi. Maana huyu mtoto wako akili imechukuliwa, wamepeleka msituni, wamemwingizia akili ya kuvuta bangi. Ila Mungu aliyekuleta hapa anaenda kurudisha akili ndani ya huyo mtoto, na wewe utaanza kuishi maisha yanayoeleweka. Unanielewa vizuri?
Nakushukuru.
Ndugu, nakujia. Ndugu, nikuulize swali. Unafahamu mtu anaitwa Joseph?
Ndio mimi hapa.
Eh?
Ndio mimi.
Wewe unaitwa Joseph? Aha. Ngoja kwanza. Unaitwa Joseph. Joseph.
Ndio.
Joseph.
Ndio.
Joseph. Ninaona unaoa mwanamke. Mnaingia mahusiano na mwanamke, mnapendana. Mnaitana baby, sweet, honey, my love, my baby, my everything. Lakini baada ya muda naona yule mwanamke anabeba kila kilicho kinachomhusu, anaanza safari na anakuacha peke yako. Uliwahi ishi na mwanamke akakuacha?
Ndio, ni kweli.
Number 2, kuna mtu anasema, nasikia sauti ya mtu Ni mwanamke mbibi, na bahati mbaya alishafariki, ila alifariki akiwa amekuroga. Hiyo sauti ya huyo bibi inasema utaishia kuzaa mtoto mmoja peke yake. Na hata sasa niko naongea, huna watoto wengi, una mtoto mmoja tu.
Ndio, ni kweli na mtoto mmoja.
Sasa Mungu amekuleta kwa sababu anataka kupe mke.
Asante.
Mbona unajibu kwa wasiwasi?
Asante.
Huyu mtoto anakuumiza kichwa. Unatamani mtoto asome, unatamani mtoto afanikiwe, unatamani mtoto aendelee mbele.
Ni kweli.
Lakini kwa taarifa yako, kuna mtu alikufunga. Hahitaji uishi na mke na hahitaji uzae tena. Ndio maana baada ya kuachana huyo mwanamke, kila ukiingia mahusiano, mahusiano yanavunjika. Kila ukiingia mahusiano yanavunjika. Kila ukijitahidi mahusiano yanavunjika.
Ni kweli.
Sasa ni umefungwa. Mungu ameniambia nivunje hiyo kamba. Ninaona kamba kwenye kiuno chako. Hiyo kamba inatangaza wewe huruhusiwi kuwa na mke, hauruhusiwi kuendelea kuzaa, na umri unaenda, na ni lazima ufunguliwe, na ni lazima uoe tena, ni lazima uzae watoto.